So fornication inakuwaga risky sana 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 sana. That is the only sin kwa Biblia mzima from Genesis to Revelation inakuwaga imeandikwa ati you sin against your own soul. Not body, soul. Welcome to the Masters Podcast.
Where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
All right. So ulikuwa unaongea stories za fruits.
Fruits. Kama unaona matunda yako ni mbaya, because no one in this Christian life, no one should judge you. Usingoje ati Teacher Moriranja kuja seme here you're going wrong, here you already know because the law is written in your heart.
True.
And the Bible says that judge yourself before you judged. Because we ourselves, we are the judge of this world. So God waga anajama anaona we are judges, but we don't even have the constitution of which is the word of God, the precepts, the laws of God
To judge ourselves.
To judge ourselves.
Inanikumbusha enyewe kama we ni judge unafaa kwanza kujua hiyo law.
Exactly. You should be very informed. So a lot of judges, no constitution, no law, no the word of God. So you will not judge, you will not even know. Unapata a Christian. Me all the way I believe, when a Christian ako hapa na kumekuwa na mzozano ya watu wawili, hata tufai kwenda kwa stage.
Yeah, iko hivyo First Corinthians chapter 6.
Mi na believe hivyo. Hatufai hata kwenda kwa stage. Nafaa Christian aitwe
Ah, nini? Ajudge hiyo kesi.
Ajudge hiyo kesi.
Unanikumbusha ase majaji na maloya. Unajua majaji na maloya kuna kajina fiti wanaitanaga my learned friend.
Yeah, my learned
Wewe unafikiria wamelearn nini? The constitution. Karao akijaribu kucheza hivi, unasikia in article 12 sijui A cap 2 sijui nini nini nini, anakupeleka na hiyo mtarata iko hivyo. Constitution hata upeleke kwa koti, judge hawezi overrule constitution, lazima a rule in the favor of the constitution.
Just because Hivyo tu.
So ni the same na God. Word yake ni the constitution of principles of the world and the principles of the universe. Even Satan himself have to abide by the rule. Akipatwa off anajua strike. Akipatwa ndani atapata mabeta. Maybe atachukua mtu, maybe atafanya nini, atakuharibia life. It is very important to be a learned friend.
To be a wakili. Lazima ukuwe wakili.
Lazima.
The Bible says in the book of First Timothy, I think first or second, that study to show thyself Approved to who, my brother and sister?
approved.
To God.
To God.
Imagine, God needs you to study so that anaweza kupatia ile task. Teacher Moriranja here is very fluent, my learned friend, in the word of God. See now. Unaona sasa, you studied, you showed yourself approved To God.
Approved, the book of Timothy.
Kumbuka ni God ndio anakuapprove. Anasema huyu anaweza enda shikilia pale kwa magistrate. Huyu naye bado ako shule. Ule naye ndio anaingia shule. Lakini sasa unapata just as tunaendanga college, kuna watu wako serious na college na wengine wanatake opportunity kufanya venye wanataka.
Yeah, kwa hiyo
Kuna bado Christians wako hivyo. Unapata you are Christian but you have not studied to show thyself approved To God.
Yourself approved.
So you only be seeing people progressing in life. And me, what I know, God hata afagi ati akudisgrace ama akunyang'anye ati ile kitu uko nayo ati ndio uamke. God just have to improve your friends.
True.
Sijui kama unapata. God atashinda akikunyang'anya hiyo mbota, atanipatia tu Gucci. And then utakuwa like, "Ai,
Yeah, tuende next level.
Tuende sasa the next level."
Hata work na kajela sikako.
Una get? So study to show yourself approved by God himself. Usikuwe tu hivyo kimalamala. Uta lose a lot of things. You see, kuna wase wanasemaga, unapata mseko kwa situation anaambiwa niaje, you should know the word of God so that you may be able to counter the enemy who is Lucifer.
It is far from that.
Yeah. It is far from that because the Lucifer himself also knows the word of God. So if you only know 500 verses in the Bible, no, the devil knows 3000 verses in the Bible. So with your 500 utakuja uzi exhaust zote. Because it was very interesting to me when the Holy Spirit taught me the devil will always test you according to the level of the word of God that you have in you.
True.
Unanipata?
Yeah.
So
Yeah, poa sana, ni aje?
Poa sana.
Doka?
Doka kule pale ba.
Sawa sawa.
Yeah. Now, Devil anajuanga vizuri sana aka kajasoma. So you may have the word of God in you.
Ati aka
kajasoma. Aka kajasoma. You may have the word of God in you, but it is not enough. That's why you counter these things with the word of God. And then inafika mahali hizo thoughts zenye zinakuwa kwa akili yako zinakushinda. Zinakushinda kwa nini? Because level ya study yako imefika hapo. Now, kwa hiyo kitu yenye shetani amekupatia, you don't have a word attack.
to counter
To counter that thing.
Wow, unajua unanikumbusha wapi? 2 Corinthians chapter 10. Inasema, casting down thoughts.
Wewe kweli ulikuwa approved by God and men.
Kwa nini?
You seem to know a lot of these things.
Mi nakwambia word, kama kuna desire mi napenda.
Amen.
Sijui ama wasee wanajuaga, mi desire yangu kubwa inakuwaga kujua word.
Amen.
Na nimekam. Hii 2 Corinthians chapter 10 inasemaga, casting down imaginations and thoughts that zile zina rise against the knowledge of Christ. Yeah. So how can you, ni true vile unasema, you must counter attack word for word.
Word for word.
Thought for thought.
Thought for Power for power.
thought. Power for power. Authority for authority.
Every time.
Amen.
Ndio uweze kudefeat the man.
Yeah.
And if we look at our master, who is the Lord Jesus Christ, alipitia the same thing, but he had a word for everything that Satan Who had the last word?
said. Exactly.
Jesus.
It is written.
Yes. Jesus had the last word.
Exactly.
Si shetani ndo alikuwa na the last word. So class ya Jesus, according to Jesus, word alikuwa amemaliza yote.
Ati if, napendaga vile, unajua Satan kitu huwaga anashinda nayo Christians ni kitu inaitagwa doubt. Do you know in the Garden of Eden, doubt ndio ilifanya to sin?
Yeah.
If you are the Son of God, do this and this and this.
yes, Yes.
For God knows when you, okay? Kwanza unasema, "God said this and this." Alafu anakuambia, "Did God say?" Doubt. Amekuweka doubt kwa heart. Kwanza ndio ufikirie, but God anaweza kuwa alisema hivyo kabisa?
Yeah.
Doubt umeingizwa.
Yeah.
What are we saying? Word for word.
Word for word.
Okay?
Yes.
If you don't have word to counter attack the word ile inatoka from the devil, utaanguka.
Utaanguka.
Ati akaambia Christ, if, hiyo ni doubt. Ujue sasa hiyo amekuweka mashaka.
Yeah. So everything you know imekuwa shaken.
Imekuwa shaken.
Yeah.
If umevaa Gucci, na unajua ni Gucci, nionyeshe mahali imeandikwa.
Ala, la, la, la.
Already, wewe, maybe kama hujui imeandikwa hapa ama hapa ama wapi, kama hujui nguo yako poa, utaanza kudoubt, "By the way, ni Gucci ama niliingia ama If you're the Son of God, change this stone into bread.
niliingizwa?"
Ile kitu shetani alikuwa anapigana nayo na Christ ni identity. Alikuwa anataka kumweka doubt. Because Christ had the power to convert and to change the stone into bread. Alikuwa nayo.
Yeah.
Kama alikuwa ameturn fish zikakuwa mingi, sasa stone itamshinda na akule? But ile kitu shetani alikuwa anataka from Christ ni doubt.
Yeah.
Ni atry kucheza, kusema ni Gucci, ni Gucci, wewe huoni?
Control.
If you're the Son of God, change this stone into bread. Mashaka inaingia. Sasa inaitagwa shaka, doubt inaingia kwa heart. Christ akamwambia, "It is written." Sasa na yeye alikuwa na quote Deuteronomy chapter 8:3. Akisema, "Man shall not live by bread alone, yes, but every word that comes from the mouth of God."
Yeah.
Akaweza hiyo. Akaenda the next. Akaambiwa aje? Ati ruka kwa ghorofa, si watakushika? So because it is written, he will take charge. Shetani na yeye anakam counter attack na Psalms 91. Christ naye akamwambia, "It is written, do not test and tempt God, the Lord your God." Iko in the book of Exodus.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Word for word.
Word for word.
So many Christians don't understand the word of God. Ndio itaweza kukusaidia kupigana na the wiles of Satan.
Yes.
Hauwezi mpinga na akili yako.
Yeah.
Hauwezi mpinga na maarifa yako. Hauwezi hata mpinga na masomo yako. Shetani hupingwa na neno la Mungu.
Amen.
It is written.
Yes.
All right?
Yes.
So if you don't know it is written, you cannot be a priest to the Almighty God.
Yes. And Having not being a priest, kwa sababu unakataliwa kukuwa priest, inamaanisha hutapewa Holy Ghost.
Aya, true.
Na sasa ukinyimwa Holy Ghost, umenyimwa everything on this world.
Exactly.
Umenyimwa anything on, unajua, so many people waga wanafungua Bible aje? Unachukua Bible and then unafungua hivi, sha.
Ati unasoma hapo, hiyo word yako iko hapo.
Woi, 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 woi. Unaenda unasema, "Your inheritance shall be given to the wicked." Unashindwa, "Guy. Woi, na nilikuwa nimeambia Mungu ni aje? Bwana Yesu, nipe neno la leo ambalo nitalishikilia mpaka jioni." Ukifungua hivi unapata ati inheritance yako inapeanwa to the wicked. Sasa Na to the Gentiles.
and to the Gentiles.
Sasa hiyo kitu ilikuwa inani affect as a young believer. Nilikuwa nafungua the word of God and then napata very negative news until I came to understand the covenant that I am in.
All right.
We are in the year of the favor of the Lord. Na mi waga nashinda nikisema hivi. Arise for the Isaiah 60.
Yes, yes.
Arise.
For the glory of the Lord has come.
The glory has already Isha come.
come.
So he knew I was a sinner, he knew. Kwanza kitu amenibamba aje hii wiki. Hii wiki nilikuwa, unajua mimi God, mi naweza sema mi God saved me from foolishness. I was a fool.
All right.
Why am I a fool? I judged myself with the word of God. And I was reading the word of God, nikaanza kurealize those things that the word of God is saying, a fool is like this, a fool says this, a fool lives like this. Nikaangalia nikaona,
ni mimi.
I am a fool.
The word of God ikakujudge.
Yeah, I am a fool. I have been living a foolish life because I always wondered, God, why mi unanisave from what?
Yeah. Oh, God, mi unanisave from what?
Eh, unanisave from what? Unaona? Man, si nakwambia after hiyo kitu ilinipataga almost a year. Tumekuwa na wewe, hata nimekuwa nikwambia God amenisave from foolishness.
Ukinishow, yeah.
Hii wiki unajua aliniambiaje? Aliniambia, "Don't be discouraged ati kwa sababu we ni fool ama mwingine ni fornicator ama mwingine." Akanikumbusha word yake inasemaje? That Pharisees na hawa wasee walikuwaga wanamuenjoy ama wanamuingilia because he was a friend of publicans and sinners.
Yes, yes.
And we know that God does not change. So akaniambia, "I am a friend of fools to make them wise."
Okay.
Sijui kama unapata.
Yeah, yeah, yeah.
So if you are foolish, don't look no further. Just look for Jesus. He will make you wise.
He will make you wise.
If you are a fornicator, Jesus is the friend of fornicators to make them know the truth that will set them free.
Yeah, from fornication.
From fornication.
Wow.
Especially unaona fornication. Acha nikwambie, unaona fornication. As a Christian, if you have not understood how dangerous the trap of fornication can be in your life, then hear from this podcast today. Avoid it at all Cost.
cost.
It will cost you everything that you have in your life.
Hiyo umenipata, ati avoid it at all cost.
Yeah.
If you don't do it, it shall cost.
Yeah. It will cost you everything of your life. In your life. Na mi waga nasema hivi, fornication, consequences zake ziwaga eternal. Ni either utapata watoi au ni eternal. Ama utapata ugonjwa mpaka mwisho. Si ugonjwa ukigonjeka ni mpaka kifo?
Yeah.
Watoto ukipata si ni mpaka kifo?
Yeah.
So consequences zake ni tricks.
na destiny Una lose.
Na destiny unaweza lose, inaweza ibiwa forever. Unaona? Juu tunaangalia Lemuel anaambiaje na mathake, don't give your what?
31.
Don't give your
strength to women.
So where is the strength? Where the strength is in preserving yourself, you shall be able to see mbele. As long as you're a fornicator and you, especially a Christian who is a fornicator, you know that you know, now you really want to do something for God, you know that fornication will make you first blind.
Kabisa.
You will be blind.
You will be, fornication ni ngori.
Utakuwa blind.
Fornication ni Ngori.
blind.
Unajua hiyo word, mi ile siku nilirealize Lemuel alikuwa anaambiwa nini na mamake. Ati, "My son, don't give your strength unto women." The time ni understand strength ya mtu inakuwaga in the seed. Nilikuwa nimekaa. Because dreams zako zinakuwaga in the strength. Because strength, the joy of the Lord is your strength. So if you don't have strength, where is the joy to continue with life?
You don't have Can never.
So fornication, of which obvious utapatiana strength yako, either you are a man or a woman.
Nakwambia utakuwa msee haizi move on. Yeah. Utakuwa ni kama unaishi kwa darkness. Yeah. Utakuwa ni kama hauna maono ya kuona mbele.
Hautakuwa na maono. Si ati ni kama uko na maono.
Hautakuwa na maono ya kuona mbele.
Hautaona.
So fornication inakuwaga risky sana, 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 sana. If you can avoid, that is the only sin kwa Biblia mzima from Genesis to Revelation inakuwaga imeandikwa ati you sin against your own soul. Yeah. Not body, soul. It is that serious. Because ukivuta fegi, you are sinning against the temple.
The temple of God.
Hii tu. But if you sin the sin of fornication, sexual perversion, of which anything to do with perversion sexually, you sin against your own soul. Ukivuta fegi ama ukunywe pombe, unapigagwa na depression hapa na pale nini, si mambo mob. Ukimasturbate, ucheze vako ya lesbianism, gayism, anything to do with sexual perversion. Poa. Kabisa, kabisa. Anything to do with sexual perversion, soul yako inakuwaga depressed. That's why many people waga wana commit suicide. Yeah. Na masturbation, lesbianism na all these things. Yeah. Ni ngumu sana msee acommit suicide na fegi. Ati fegi nimeshindwa kuacha.
Yeah. Ni ngumu.
No.
Oh my God.
Unaona? So you sin against your own soul. Ha, very serious.
Yeah. You see, unajua
na soul yako, you sin against your own desire, you sin against your own will, you sin against your own emotions.
Emotions. So hadi emotions zako zitakuwa altered.
Zinakuwa altered.
Utapata hadi ile time yenye utakuwa married, unapata you are not enjoying yourself. Yeah. Ni kaa nilisikia ati conversation fulani ati madamu wanaongea wanasema ati, does he satisfy you, nini, nini? So niko like, how do you know that you are not satisfied? Where did you get that lesson? Ni kama vile God aliuliza Adam, how did you know you are naked? So ile time yenye mtu amekuja amekusema, "Oh, he does not satisfy me." Okay. So where did you get your satisfaction?
Unajua inakuwa imeandikwa kwa 3.
Like, nikaona, like,
who told you that you are naked?
Who told you that you are naked? Sasa ukikuja uanze kusema ati, "Oh, the guy does not satisfy me," ama "The lady does not satisfy me." Who satisfied you? How did you know that you are not satisfied?
Yeah. Ukipatiwa chai haina sukari, useme hii chai haina sukari, so ushaionja sukari?
Ndio hiyo.
Mtatuambia mlionja wapi sukari?
Mlionja wapi sukari?
Hebu tuambieni mlionja wapi sukari? Because, you see, fornication inakuwaga na technique ya kukublind. And I keep telling many men and women, when you're dating, sasa hapa tunaongea kama wataalamu. When you're dating, angalia sana vako ya sex in before marriage. Date a person without sex. Date a person without sexual intercourse. Mpaka mwisho. Mpaka ukam kuoana. Why? Because fornication waga ina blind your soul. It is the only sin, na narudia tena. Yeah. It is the only sin that you sin against your own soul, yeah, not your own body. Now, your soul is the emotion, will na desire. When you sin against your soul, unawaga unaziba will yako. So you don't know if this someone is the, hii ndio will ya God. Umeziba will. Sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
Desire yako unaiziba, haiwezi jua ama ni huyu mtu kabisa unataka.
Bas.
Na kitu inaitagwa emotions. Haujui unampenda ama humpendi. Anaweza kufanyia kitu mbaya, anaweza kupiga hata kofi, na hujui huyu msee ni violent ama huyu ni narcissist. Because emotion yako ushaziba.
Blinded.
It is already blinded by fornication. So fornication is the only sin. Sexual perversion. It is the only sin you sin against your own soul. Yeah. So the next time unaenda dating kama hujamarika, make sure hakuna sex. Toa sex kwa hesabu. Cheza fiti mpaka mwisho. Muelewane na huyo msee, umjue. In the will, desire na emotions zikuwe perfect before the Almighty God. Akuoneshe ama huyu ni yeye ama si yeye.
Yeah. Hiyo ni ukweli kabisa. Like, everything inakuwa blinded in you. Yeah. Unajua, like, kuna kitu Christ alisema, nimekumbuka as you're talking, umeni expound your point. Christ alisema that be wise as serpents and as harmless as doves. You see, kuna msee ako pale home anauliza, okay, sawa tu, nimekuwa fornicator for forever. Yeah.
Nimekuwa born again. Mwili si bado haiwezi kuwa born again. So bado niko na ile movie. Umekuwa sexually active. Sasa unataka kuanza Christian dating. Utafanyaje ndio usipite na huyu?
Usipite na huyo. Kitu ya kwanza, jipende. Any man huwaga ana fornicate na huwaga anapenda sexual perversion hajipendi. Because why are you sinning against your own soul? You are a soul. You are not flesh, you are not spirit. You are a soul. Mind, will na desires. Why don't you love yourself? Kwani hupendi destiny yako?
Ndio hiyo.
So mtu wowote anajuaga ni nini amebeba huwa afornicate. No.
Kweli.
Mtu anaitagwa Joseph is the best example na fornication. Ati hakutaka ku sin na Potiphar's wife because angemkata. Si alikuwa amepatiwa everything?
Yeah.
Angemchapa na bado Potiphar abaki akiwa Potiphar.
Kweli. Na hiyo story
na si kuna wasee wanachezaga hivyo. Kuna wasee huchapa mamadamu wa wasee wengine. Mamadamu fulani wanachukua mahazi wa wasee wengine. Hii kitu ina happen daily. Joseph alikuwaga na faithfulness na alikuwaga na kitu inaitagwa integrity. Huyu jamaa alijua fiti sana, nimecarry the star of greatness. Mkiniweka kwa mbuzi zina prosper. Mkiniweka kwa shamba ina prosper. Mkiniweka kwa biashara za Potiphar zina prosper. Na pia mi nimeona God has really blessed. Na nyinyi mmesema mi niko blessed.
Kweli.
Then nitake sasa kupatiana hiyo kitu kwa huyu madam. Joseph akaona zii.
Kweli.
So any man huwaga kwa sexual perversion na mafornication na nini, hajijui na hajipendi.
Okay.
Ni hizo vitu mbili, ni either hujijui we ni nani, nini umebeba, inaweza ibiwa in the bed. Ama enyewe hujipendi. Though unajua uko nayo, lakini unaona ni kama huyuko worth it kukuwa na hiyo kitu. Fornication ni sexual impurity, sexual, inaitagwa sexual nini?
Yeah.
What is this sasa?
Ni sexual immorality.
Sexual immorality.
Yeah.
Yes, very grave sin kwa God.
Hiyo ni kitu inakatakata wasee nje.
Yeah. Na destiny zinaibiwa Because Potiphar, many people think it is a story.
sana daily.
It is not a story. Ati kutuenjoy, ati sasa tukuage ati Potiphar's wife alitakaga Joseph, Joseph akajifanya dunderhead. Zii, Joseph knew that this person kwanza ako kwa witchcraft. Because Potiphar was a nini?
An Egyptian.
Was an Egyptian. Walikuwa wana worship miungu. Potiphar's wife was not a fool. Because angepata mwanaume wowote, alitaka ile kitu Joseph ako nayo.
So alikuwa anakimbiza destiny.
Alikuwa anakimbiza destiny.
Oi, na vile wachawi wanazionanga aki, wanazionea 18.
Yeah. Joseph alipita. Samson hakuiona. Delilah hiyo ndio kitu alichukua from Samson. Kukatwa nywele. Nywele ni attachment. It has nothing to do with hair. It has everything to do with the point of contact. What you have. There is someone anakuwaga point of contact yake ni mdomo yake. Akisimama hivi kuongea, anasikika. So point of contact yake, nywele yake ni mdomo. Alright?
So atakata ulimi.
Atakata ulimi. So the devil akigo out ku destroy that person, the point of contact anagongaga ni mdomo. Maneno ile atasema hapo, maybe pombe inamchukua, anasema maneno si poa, anamekiwa angry, anasema maneno fulani, ina broadcastiwa, alisema hii kitu. So everything atasema next, hata kama ni ya ukweli, atakuwa na counter attack. Unaelewa? Devil kupiga na ile kitu wewe umekuja nayo.
Counter attack.
Anaku counter attack. What am I saying? Potiphar's wife knew. Joseph knew it. Alright, also. Samson hakuelewa. Delilah alichukua the point of contact, God na man, hapo. Samson. So what is your point of contact? Mahali Mungu huwaga akiland, unakuwa powerful. Chunga hiyo kitu na nini yako yote. Mi yangu ni akili yangu.
Kweli.
Ndio maana ngoi zilikuwa zinataka kunibeba.
Kweli.
Mahali shetani hupiga sana, hiyo ndio inakuwaga point of contact yako. Yeah. Anajuaga kabla ujue. Na sasa wanaulizaga, "Purpose yangu ni nini? Purpose yangu ni nini?" Ni nini hukimbizwa daily?
Yeah, jua shetani anajua.
Yeah. Ni macho. Macho imeanza kuharibika haribika, unataka kukua blind, ma specs, sijui siku hizi unatumia. Macho yako ndiyo point of contact yako. Yeah. Kuna mtu anavunjika vunjika miguu. Point of contact yako inakuwaga miguu. Nyinyi wale mnakanyagaga place inakuwa blessed. Mnakanyaga place inakuwa cursed. Wasee wengine ni mkono.
Mzee anavunjika vunjika mkono, mara ameumwa na umbwa, mara ameumwa na nini, hata kwa dream ama physically, mkono yake ndio point of contact yake.
By the way, kuna Msee unaweza ona, huyu msee mmepatana naye ako na plaster. And then mko like, "Hey, Iza.
Ushavunjika. Exactly.
Nashukuru God. Huyo msee mnapatana naye, then next time unamwona tena na mkono ingine.
Na mkono ingine.
Unashangaa, buda, ni nini tena?
Anapigwa mikono because mikono yake ndio point of contact yake. So Samson never knew what the Philistines wanted. Na he fell because of sexual immorality. Ilichukuliwa. Samson ilichukuliwa. Jamaa alikuwaga fiti sana akianza na God. Vizuri sana when he was young. But when Solomon was old, ali depart from the Lord. First Kings chapter 11, First Kings chapter 11. When he was old. Nini old inakuambia nini? Old inakuambia hauko active. Hauko active in the spirit. That is the time unaweza chukuliwa na shetani very easily. Saa zile uko active. Star yake ilienda hivyo. Ilienda na Asherah, ikienda na akina Baal, ikienda na akina all those guys. What are we saying? Sexual immorality inakuwaga ni mlango ya kwanza ya what you are, your star kuchukuliwa.
Hiyo ndio the biggest gate.
Hiyo ndio the biggest gate.
Olan. Juu unajua soul yako imebeba all of you.
Yeah.
Si ni soul yako ni heart yako?
Heart yako ndio soul yako na ndio mind yako na ndio wewe.
Na sasa The issues of life are in the heart.
the real you. Si ndio?
Sasa si umeenda.
Umeenda.
Yeah.
Wakikuchukua hapo ni hivyo.
You have nothing now. Umeibiwa kila kitu.
So jitenge sana na sexual immorality.
Yeah.
If you really want to have sex, because sex is a gift, pia tusidemonize. Mtu pale akakaa akasema, "Basi kama sex ni hivyo." No.
Lakini sisi tunatumia jina immorality.
Ni hapo mbele. Sexual immorality. Sex is a gift from God.
Yeah.
Genesis chapter 2. Okay? Yaani ile kitu mokoro wako hawezi kupatia ni hiyo. Ile kitu mzae wako hawezi kupatia ni hiyo. Anaweza kupatia pesa, anaweza kupatia nyumba, anaweza kupatia masomo, lakini hauwezi pata sex kwenyu. Lazima utoke nje ukajitafutie. Right? Na sasa, it is a gift from God.
Yeah.
For the married people. For pleasure na kureprocreate na whatever.
Yeah.
Ikifanywa outside, ndio ngori. So God has not refused you to take a wife, to take a husband, to be married. Be married, enjoy it.
Yeah.
Right? But don't do it outside. Itakucost sana.
Hey, unapata mjamaa.
Yeah.
Okay, by now, ukiangalia life ya Joseph na uangalie life yako, sasa ndio unajua mbona bado hujakuwa the governor of Kenya.
Ndio maana.
Bado hujakuwa the... Umeibiwa, bro. Umeporwa.
Umeporwa kuporwa.
Wameingia mifuko zote.
Oi, wamekupiga ngeta walai.
Yeah.
Come out.
Fornication, wacha tuilete practical. Juu Moranja wewe unapiganga mystery, alafu mimi nakurudisha hapa chini kidogo na kukuonesha vile tunaweza ishi hapa duniani.
Haina noma, Leta mystery.
Fanya hivi. There are some foods that if you eat those foods, they are really going. Sasa hapa ni science.
Sawa.
They will activate your hormones. Wacha niseme sexual hormones. Utakuwa more active. So, try angalia pale kwa food, because you are what you eat kila time.
Yeah.
Chakula iko na mafuta mingi, ukidish chakula iko na mafuta mingi, utakuwa more sexually active. Ukikula tu vitu vingine, sijui njugu, sijui mara tumekuona you are single, na wewe ndio unashindanga ukikula ginger, uko na sijui kuna tu herbs tu unakula, and you are single.
Ni risk.
Hey, bro.
Ni risk.
Ni risk. Sijui mara you are single, mara uko na ile nini yetu inaitwaje?
Mkobero.
Mkobero.
Mkobero na njugu zinainuaga mtu.
Unaona? So it is very important uangalie pia pande ya food.
All right.
Eat more of greens. Hizo ndo zitakusaidia. Kula tu fruits, vitu kama hizo. Nyama, unaona nyama, kula nyama occasionally. Juu nyama pia ni protein.
Na itaongeza.
Inakupatia nguvu.
Ni bodybuilding, si ndio?
Yeah, kabisa.
Ni building ama ni repair?
Zote.
Si ndio? Protein itaongeza hiyo urge ya sex and so many other foods. Enda tu pale Google. Mimi nilienda tu pale Google because hizi vitu Holy Ghost akikurushia, do them.
Do them.
Anaweza kurushia tu kama mind, by the way, angalia zile food zenye zina stimulate sexual nini, urges. Enda angalia which foods zina nini, Utaziona.
zina stimulate.
And then uangalie zile zenye zitakusaidia maybe sexual urge yako isikuwe juu sana. Pia utaziona hapo hivyo.
Kabisa. Na pia movies.
Yeah.
Movies zile unaona zinakutrigger.
Yeah.
Uende kwa hiyo njia sasa. Unaweza ziondokea ondokea.
Yeah.
Movie kama za romance.
Yeah.
Zitakutrigger zikuache mtaani na huna msee.
Bana.
So pia tumia tu wisdom.
Buda na fasting. Unaona fasting? If you want to be clean from fornication, especially kama ulikuwa sexually active na unataka sasa kuanza kushika new way. Si law napeana, but ni nasema tu, like, ni reason, ni logic. When your body has no energy, hautaweza kukimbizana na vitu zingine. Hauwezi kuwa tu uko njaa, alafu uone the opposite sex, alafu uko like unataka, Hata hutaki.
utaenda kukufia huko.
Ukiwa njaa proper, huwezi taka hizo maneno, unaona?
Kwanza kwa word inakuwaga imesema, "And when you are eaten and you have been filled," uko full, make sure hamjaanza, kwa Kikuyu inaitagwa gutharia, kuharibu, sexual perversion, kama zile horses.
Angalia.
Kama horse.
Angalia. Kukula, kushiba.
Ukishiba, unakuwa triggered.
Unakuwa triggered because pia ile sexual energy inatokana na what?
Na food.
Na food, unaona? Yeah, so ka fasting pale unajiangalia kenye unakula pia unaangalia, usikule chakula za watu wameoa.
Exactly.
Ati tukikuja kwako unatupikia njahe na uko single.
Umeshiba mbaya.
Tu njahe.
Zako ni manjahe.
Onja onja tu kidogo pale pale, lakini isikuwe ati ndio main course kila time.
Yeah.
Unaona?
Ndio zitawa trigger.
Ndio uweze kuavoid hizi ma situation. And then hata kama ina mean go offline. Go offline for God. You can go offline.
All right, okay.
Unajua, sometimes unapata mtu alimaliza form 4. Kutoka umalize form 4 mpaka saa hii, umekuwa na simu. Umekuwa na simu, yani hujai live life ya mtu hana simu. Unajua watu wengi kwa hii generation, by the way, hawajui life bila simu.
Yeah, hawajui.
They don't know life without phone.
Yeah.
So kwa hizi social media platforms, unapatanga sometimes na most times kunakuwaga na a lot of beans and maize unarushiwa huko na shetani.
Uvurutwe.
Uvurutwe, unaona? Siku hizi imeenda mahali even shetani amerest. This is what I mean. Shetani hata have kushinda ati kuja patrol social media kama watu wake walipost hizi vitu. Zii. Wasee wenyewe wametake up the challenge from the enemy. Madem wameamua kuvaa venye wanataka. Ati dem, mi hushangaa sana. Dem anapiga picha pale, si ndio? Si tunataka kuona huyu ni Esther.
Okay.
Si ukae hivi tuone huyu ni Esther. Sasa Esther unaangalia huku, tutajuaje ni wewe?
Oh.
Kila time dem akipiga tenje anaangalia na huku.
Hata mi hushangaaga.
Esther bana.
But hii inakuwagaje?
Unaona?
Mademu wengi hawapigagi picha hivi. Wanapiga kama wamegeuka.
Lazima ugeu. Unaona? So,
but inakuwaga pia ni beauty yao wanajioneshanga.
Unaona sasa?
Wanafurahia.
Unaona sasa?
Wafurahie mahali kwingine. Hivyo ndio utasema, pastor.
Furahia vingine. Sijui kama una get.
Yeah, true.
Usituingize kwa ngori pia, unaona?
Kweli.
But the point is, you can even go offline for God. Ujiambie ni aje, I'm going offline. Mi nimeenda offline a lot of times.
Just hata sikujui ukiwa na tenje.
Mi hata hunijui.
Uko na simu leo?
Niko na phone.
Oh, sawa.
Unaona?
Oh, hii ni yako?
Na ile, wacha nikwambie, Ile phone yangu.
Hii ni yako?
Na ujue ile phone, wacha nikwambie. Ile phone, naweza kaa 2 weeks sijaingia TikTok, sijaingia Instagram, sijaingia YouTube. Ile nikiingia sana, nimeingia pale WhatsApp.
Wow.
Kwa sababu gani? Nimejitrain hivi. Nilijiambianga hiki, aki, by the grace of God and by the help of God, nikajiambia hivi. When I catch my phone, kama sifanyi kitu inanisaidia nipeleke kingdom mbele, ama kitu inanibenefit Staki.
wachana nayo.
Hii story ati nashinda hivi the whole day niko kwa tenje.
Kuscroll. Inaitagwa, kwanza inaitagwa endless scrolling.
Na inakuwaga ni endless.
Hainaga. Unajua msee anaweza spend hapo almost the whole day.
Inakuwaga ni endless. Mi nishai choose. Kuna ka season kwa life yangu nilikuwaga like, naweza kaa na hivyo tenje sasa. Nilionanga ni endless.
Ni endless. Juu there is, We, by the way, unajua Ecclesiastes chapter 1 imeandikwaje?
Ni endless.
The eyes. Umeipata?
Haziwezi shiba.
Haziwezi shiba kitu zinaona. Na the ears, there is no end of hearing. Wow.
Hauwezi shiba ati masikio yako imeshiba ati.
Ati msiniambie kitu ingine.
Ati leo mimi sitaki kusikia.
Ma-GB zimejaa. Ama macho.
The eyes will See.
Hiyo data ni mingi sana. Wow.
Itaingia, ikiingia, ikiingia, ikiingia. Sasa ndio unapata in this generation, kumbuka the covenant we are living in. We are in the new covenant. Na kwa hii covenant, it is even sharper. It is even sharper than the covenant that God had with the children of Israel. Why? Because God alisema, sasa ukiangalia na ufornicate, usha connect, na udesire, Usha commit sin in your heart.
Heart.
Sasa ndio unaangalia, unadhani God akiwa heaven saa in this generation, anaona corruption inakaaje kwa hearts za wasee?
Noma sana.
Kim, kutoka anunue simu ni amekaa na simu sahii 7 years. Kim amelala na 7,000 women. Na ukimwambia Kim umelala na 7,000 women, anasema uongo, mi hata body count yangu sijui ni watatu. But according to God, who is the righteous judge? Ule mzee amelala na 7,000 women. Juu alidesire na the heart. So sahii tuna live kwa times
kila kitu iko extreme.
Lazima ukuwe very, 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 very sharp.
Wow, hiyo hata sijaifikiria hivyo.
Na kila kitu ina happen.
Thank you for that revelation.
So sometimes choose to go offline for God, because si lazima tuishi na hizi matenje. Na mi waga nasema, sio lazima. Hiyo ndio kitu mi hushinda nikisema.
Sio lazima.
Sio lazima. Nikijifika mahali ati nimeenda kwa supermarket, naendea kitu fulani, nimekosa hiyo kitu, sio lazima.
All right. All right.
Yeah. Nganya imekuja, maybe nataka kupanda ile gari kwa, sio lazima nipande hiyo nganya. Nataka kitu fulani, sio lazima niko na hiyo. Kitu najuanga ni lazima, ni lazima ukuwe born again, ni lazima ukuwe na fellowship na Jesus Christ, unaona?
Lazima kwa yeye tu.
Sasa heart yangu mi hujua hivyo tu.
That is a must.
Sio lazima, lakini lazima God.
Sio lazima to do.
Sio lazima to do, lakini lazima God.
Na tunafurahia, tunaendelea fiti. So naona ni kama tumemaliza hiyo episode. Wacha tutawapostia hiyo.
Yeah.
Tutaongea rada zingine as time goes by. Mambo ni mingi ya kubonga.
Mambo ni mingi, man.
Yeah, there is no end for speaking. By the way, unaweza maliza kuongea?
Siwezi.
Ukilala tu ndio unaachaga kuongea.
Bana. Lakini unaweza choka kuongea. Unaweza choka kuongea.
Unaacha, unasema, "Ah."
Nimechoka kuongea. Kuona huwezi choka kuona, kusikia huwezi kuchoka kusikia.
Okay.
But kuongea, unaweza choka kuongea. That's why hata Mungu anatuambia,
Zip. Lakini hajai kuambia Ama masikio.
ati funga macho.
Na macho ni ngapi?
Kuna hizi physical zenye uko nazo, zenye tunaona nazo.
Ni mbili.
Na kuna hiyo Na kuna hiyo ya ndani.
ya ndani. Na masikio bado ni mbili.
Masikio bado ni Na mdomo ni moja.
na mdomo ni moja.
Do you know hata nilikuja kurealize hata ndani yetu kuna roads. Juu kama Jesus anapatiana the nini, the parable of the sower, anasema ati some seeds fell on the road and the fowls came and wakaenda nazo, si ndio?
Yeah.
Alafu anakuja ana interpret hiyo mystery, anasema ati hizi zenye zilianguka kwa road ni wale watu
wali receive on the road.
Kwa hivyo inamaanisha tuko na roads ndani.
Exactly, exactly.
Tukianza kuingia hii maneno sasa,
hapo tusiingie juu sasa tutaenda 3 hours. But mapodipodi zitakam, hakutakuwa na end of podcast ama kutakuwa pia na end?
Hakuna end.
So tutazifanya kuzifanya. Yeah. So, alright, unataka
learn from me.
Remarks za mwisho?
Ukichoka, urest.
Alright.
Usiquit.
Ukichoka urest. Usiquit.
Usiquit.
Wow.
We choka tu, but usiquit.
Ukichoka urest.
Yeah.
Usiquit.
Usiquit.
That is a very, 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 wow, hiyo umenichanua.
Ndio hiyo sasa. Yeah.
So that is the parting shot. Wacheni tumalizie hapo. Waambie kitu ya mwisho tuondoke. Ama hiyo ndio the...
Si, I thought hiyo ndio ilikuwa. Sasa
sawa. Hauna parting shot ni Wazi, tupatane tena the next time.
moja bana.